Akaingia katika kampeni. Katika kitabu cha Joshua mlango wa 24 mstari wa 14 mpaka wa 25. Joshua anapoingia kwenye kampeni anawaambia nyinyi, sikiliza, ukiona pale anasema chagueni leo mtakayemtumikia. Kwanza wale mabaali mliowatumikia kule Misri, Mungu ambaye mlikuwa mnamtumikia Misri. Nikuulize swali, Mungu ambaye wana wa Israeli walikuwa wanamwabudu kule Misri, Mungu wa Kimisri, alikuwa anawapa chakula, alikuwa hawapi? Walikuwa wanakula, walikuwa hawali? Walikuwa wanavaa, walikuwa hawavai? Walikuwa wanavaa, mambo yalikuwa yanakwenda, si ndivyo? Wakasonga mbele, wakaambia wale yule Mungu ambaye mlimwabudu tena baba zenu walimwabudu, Mungu wa wana wa Amori, si ndivyo? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hao miungu wote ambao waliwasujudia kuna vitu walivifanya kwao. Ni kitu kigumu kidogo, lakini nielewe kwa namna hiyo. Kuna vitu walivifanya kwao, si ndivyo? Lakini mwishoni anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Mungu wa majeshi. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kulikuwa na Mungu aina tatu. Lakini mwisho akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana Mungu wa majeshi. Si ndivyo? Wewe unadhani Yoshua aliona kitu gani mpaka akawa na ujasiri wa kusema kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana Mungu? Kuna kitu alichokiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambao walimpa kura Magufuli, kuna kitu walikiona kwa Magufuli. Waliziona sera za Magufuli zikiwa kwenye maandishi, lakini ndani ya mioyo yao wakasema hizi sera tunaamini tukimpa nchi ataziweka katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kupitia neno lake ameachilia sera kwenye maisha yetu ya kwamba tukimpa nafasi, hivyo alivyovisema kwenye maandiko lazima vionekane kwenye maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe uchague unamchagua nani. Sasa nilipoenda kuliangalia neno hili la kuchagua, uchaguzi, chosen, choice, si ndivyo? Anasema ni akti ya kuchagua vitu viwili ambavyo vinafanana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie asubuhi ya leo, ukichagua kuwa na shetani si kwamba mambo yako hayataenda sawa sawa. Ukichagua kuwa na ulimwengu si kwamba mambo yako hayataenda sawa sawa. Unanielewa vizuri? Nenda kasome kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 28. Maandiko yanasema kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, ndivyo Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Walivyofuata akili zisizofaa, maandiko hayasemi kwamba walikufa, waliendelea kufurahia maisha. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri wapendwa? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema na watu ambao ndani ya akili zao walifikiria kwamba ukitenda dhambi hapo hapo unapewa adhabu, si ndivyo? Kuna watu wamejivuna kwa sababu wanatenda uovu, na katika uovu wanaotenda bado kuna neema ambazo wanaziomba. Kipindi fulani nikiwa eneo fulani, kuna mtu mmoja alikuwa ni mwombaji mwenzetu, ni mzuri sana, ni mwombaji mwenzetu, si unaona? Sasa akawa anakutana na wenzake, akasema hivi, mimi ninaenda klabu za usiku, anaenda anacheza disco, anafanya yote anayoweza, lakini akirudi kwa Bwana kuomba anaona mambo yake yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ndani yake akasema kumbe ni sawa kwenda klabu kufanya uovu na kumtukuza Mungu, kwa sababu hata ukifanya uovu Mungu bado anatenda. Unanielewa vizuri? Mimi mwenyewe kidogo niingie kwenye mtego kipindi ambacho niko chuo. Wakati tuko chuo nikawa najiuliza, mimi ndani yangu nilikuwa najua wale ambao wako na Mungu, wale ambao wako na nani? Na Mungu ndio ambao wanaenjoy maisha, yani wenye furaha duniani ni wale ambao wako na Mungu. Nilikuwa najua hivyo, si ndivyo? Sasa tunafika Ijumaa, wanafunzi wenzangu ambao nawafahamu wengine wa group langu discussion wanaenda klabu. Sisemi kwamba klabu ni dhambi sana, inatokana na kile ambacho wanaenda kukifanya. Nisikilize kwa namna hiyo, na wewe unajua mazingira mengine kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda wanafanya uovu wao, wanalala na wanawake huko huko, wanafanya matendo yao huko huko. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tunakutana kwenye group discussion.
Sasa roho ilikuwa inaniuma kwa sababu kuna kipindi ambacho mimi pamoja na kwenda kwangu kanisani kusali, kuna kipindi ambacho 1000 kuwa mfukoni ni taabu, lakini wenzangu wanaenda klabu na 1000 wanazo mfukoni nyingi tu. Unanielewa vizuri? Alafu unajua ni Mungu wa ulimwengu, wewe utachagua lipi? Wewe unashinda kanisani kwa Mungu una buku. Mwenzako anaenda klabu lakini anaenda kupanga foleni, anaagiza chakula cha 3000 4000. Wewe unawaza kwenda kula kiporo nyumbani. Hali ni ngumu mpendwa. Huu uchaguzi si mchezo. Jina la Bwana libarikiwe. Huu uchaguzi si wa mchezo kama unavyofikiri. Unapoambiwa ni Mungu au ni ulimwengu, usichukulie kawaida. Si kitu cha kawaida. Wana wa Israeli ilikuwa ni ngumu kwao. Wanasema tutachagua yupi? Mbona tulipoacha kuwa na Mungu tulikula, tulikunywa? Na ndio maana walipofika kwenye jangwa wanasema ni sawa, Mungu ametutoa kutoka Misri. Misri tulikuwa tunateseka, lakini mbona mateso ambayo tunayo hapa yamezidi yale ya Misri? Bora turudi kule Misri tulikotoka. Wanakumbuka miungu, wanakumbuka ulimwengu. Mambo ya uchaguzi si mchezo. Leo nataka nikupe sera itakayokusaidia kubaki na Mungu. Kanuni. Kanuni ya kwanza itakayokusaidia, maana kanuni ni kitu ambacho hakibadiliki, huaga kipogi maisha yote, si ndivyo? Kanuni ya kwanza itakayokusaidia, tambua kwamba katika ulimwengu unaoishi unaweza usione tofauti kati ya wema na wabaya. Wenye madaftari hao watakuwa wameandika hiyo pointi. Unaweza usione nini? Tofauti kati ya wema na nani? Kuna watu ambao wanafikiri kwamba akisema niko na Mungu basi tayari kunakuwa na tofauti. Suleimani aliitafuta, na tena aliitafuta kwa vingine, akasema alitamani jua au mvua inyeshe kwa wema, isinyeshe kwa wabaya. Lakini anaamka asubuhi mvua imenyesha kwa wote. Kuna namna wanafikiri namna hiyo. Kuna watu wanafikiri ukiwa na Mungu basi unakuwa automatically unatofautiana na yule ambaye hayuko na Mungu. Wakati mwingine unaweza ukawa na Mungu ukashindia ugali dagaa, na yule ambaye hayuko na Mungu anapiga mapilau tu. Unanielewa vizuri mpendwa? Jambo hili lilimtesa mtu anaitwa Yeremia. Nenda kasome Yeremia 12:1 hapo, tuanzie hapo. Kwamba unaweza usione tofauti kati ya wabaya na wema. Unapochagua kuwa na Mungu, kutokuona tofauti kati ya wema na wabaya isikupe tabu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia 12:1. Angalia hapo haraka haraka, Yeremia 12:1 na 2. Anasema, wewe u mwenye haki Bwana, nitetapo nawe lakini nitasema nawe katika habari ya haki. Mbona njia ya wabaya inasitawi? Mbona na wote watendao hila wanakaa salama? Yeremia anashangaa, anamwambia Mungu, tuko kwenye uchaguzi. Tuko kwenye uchaguzi, na katika kuchagua mimi nimechagua kuwa na wewe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani? Na Yakobo. Lakini ninaposhangaa mimi ndiye ambaye ninapita kwenye tabu. Ninapotazama wabaya wanazidi kuchanua, wanasitawi. Yeremia anamwambia Bwana, mimi sikuelewi hata kidogo. Mategemeo ya Yeremia ni kuona kwamba wabaya wanataabika, lakini haiko namna hiyo. Haiko namna hiyo. Na wabaya walipoona mazingira ya ubaya wao Mungu anayatazama, hakuna adhabu yoyote, wakajua wako kwenye njia sahihi. Unanielewa vizuri mpendwa? Unanielewa vizuri mpendwa? Kwa hiyo anamwambia Mungu, wabaya wanafanikiwa. Yeremia anataka kuhama kambi. Simeona kuna watu wanahama kutoka vyama vyao wanaenda vyama vingine. Wameona nini kule? Fursa mpendwa. Wameona fursa wakasema tunaunga juhudi za mheshimiwa. Unanielewa vizuri? Na Yeremia ilifika sehemu anataka kuunga juhudi za mheshimiwa. Za mheshimiwa nani? Wa ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu wabaya ndio ambao wanafanikiwa. Wabaya ndio ambao wanasitawi. Lakini Mungu anamwambia Yeremia, wewe hujui chochote. Tulia. Tulia. Usione wabaya wanafurahi. Usione wanaenjoy, wanafurahia. Tulia, kuna kitu kinatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Tulia, kuna kitu kinatokea. Na mimi nikajifunza kwa habari ya sherehe. Nimekwambia unaweza usione tofauti kati ya wema na wabaya. Si ndio? Ukienda kule kwa Malaki pia, Malaki analalamika kule. Ukienda kwa Ayubu, Ayubu ndo basi tena analia mpaka analia. Ayubu 21:7 nadhani.
Ayubu naye analia kuhusu wabaya. Anataka kuunga mkono chama cha nani? Cha ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Ayubu 21:15, Ayubu anasema, huyo mwenyewe ni nani hata tumtumikie, na sisi tunatafaidiwa nini tukimwomba? Hawa ni watu wabaya, wamejikinai, wanaona mambo yao yanakwenda sawa sawa. Wanasema sisi hata tukimwomba Mungu atatusaidia kitu gani? Maana kula tunakula, kulala tunalala, kunywa tunakunywa, magari mazuri tunaendesha, nyumba nzuri tunazo, kila kitu tunazo. Huyo Mwenyezi ni nani hata tumtumikie? Na hizo kejeli mpaka leo ziko. Watu wenye viburi vya uzima wao wanasema Mungu ni nani? Ana kitu gani cha ziada? Mbona sijaomba lakini bado nina akili darasani, bado nina akili ya maisha, nalima nafanikiwa. Kumbe watu wengine wanadhani kwamba ukiwa na dhambi ukilima haufanikiwi. Unaweza ukawa na dhambi debe ukalima ukavuna magunia na magunia. Unaweza ukawa na uovu. Na ndio maana kama unakumbuka yule kipofu alipoonekana, wanamuuliza wa Yesu wanafunzi wake, nani ametenda dhambi kati ya kipofu au huyu mtu? Kati ya kipofu au wazazi wake? Yesu akasema hakuna aliyetenda dhambi katikati yao. Kwa nini? Kwa nini Yesu anasema hivyo? Yesu ameona watu wanadhani kwamba wenye dhambi ndio huwa wanaadhibiwa. Kuna namna unaweza ukawa hauna dhambi au ukawa na dhambi ukapita kwenye mazingira magumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi unatamani mwenye dhambi uone ndio ambaye amekonda, lakini unakuta mwenye dhambi ambaye amejaa mafuta tele anatembea hivi njiani. Unanielewa vizuri? Isikupe. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili, Mungu anatufundisha sisi kutazama mwisho kuanzia mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatufundisha sisi kutazama mwisho kuanzia mwanzo. Ukimchagua Mungu kwa kutazama mwanzo, utamwacha Mungu. Lazima utazame mwisho alafu ndipo ufanye uchaguzi. Na ndio maana watu wao wanachagua kwa kuziangalia sera ambazo zinaonyesha huko mbele kutakuwaje. Hawachagui kwa kumwangalia mtu tu hivi amesema nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10, anasema mimi ni Mungu ambaye ninautangaza mwisho kuanzia mwanzo. Mimi ni Mungu ambaye sera zangu ziko wazi kuanzia mwanzo. Na ndio maana anasema hivi, anamwambia Joshua, waambie wana wa Israeli wakinichagua mimi watapata mema, matokeo. Unanielewa vizuri? Wakikataa kuwa na mimi watapata nini? Mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Utazame mwisho kuanzia mwanzo. Utazame matokeo. Nadhani watu wengi wanahudhuria sherehe hapa, si ndivyo? Watu si tunahudhuria sherehe? Si tunaenda kwenye sherehe? Tumeshai kwenda kwenye sherehe tukakuta kitu kinaitwa ratiba ya sherehe. Eh? Hivi umeshawahi kufikiria kwenye ratiba ya sherehe kukikosekana ratiba ya kula kuna kuwaje? Ushajiuliza? Yaani sherehe iwepo iandikwe kwamba saa 2 asubuhi ataingia mgeni rasmi, saa 3 tutampokea, saa 4 sijui kwaya itaimba, saa 5 atasema neno, saa 6 atafanya hivi, saa 7 atafanya hivi, alafu tutaagana. Hivi hiyo sherehe kuna mtu atakaa? Utashangaa tu imefika saa 2:30 anatoka anasema mimi naenda kutafuta chai. Umenielewa vizuri? Inafika saa 6 mimi naenda kutafuta chakula. Mnakuja kufunga, mmebaki watu hao. Watu hao. Lakini hiyo sherehe iseme saa 8 kamili tutapiga chakula, baada ya hapo tutatawanyika. Watu wote utawakuta wamekaa pale. Nini kimewaweka? Msosi. Haleluya! Nini kinawaweka kusubiri? Msosi. Wanasubiria msosi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakipiga menyu, hata kama mgeni rasmi aliwatukana, wanasema yule ni mwanadamu tu, amekosea, mwache tu, ana shida. Menyu. Utasema watagoma kula. Hawagomi. Haleluya. Haleluya. Maana yangu ni nini? Mungu katika ratiba ambayo ametupa, ametupa kuona mwisho wa ratiba kunakuwa na nini. Ametupa ratiba akatwambia, mkinitegemea mimi mtaurithi uzima wa milele. Hiyo ndo neema tuliopewa. Haleluya. Ambao wanaamua kuchagua kuwa na Yesu, tofauti yao ni katika ahadi ya Baba kwamba wataurithi uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe.
Uzalendo ulimshinda. Petro akamwambia Bwana, hivi tutapata nini? Tumeacha nyumba, tumeacha wake, tumeacha mali zetu, tukakufuata wewe. Yesu akamwambia iko mara 100 na pia ufalme wa mbinguni. Haleluya! Iko mara 100 alafu na ufalme wapi? Wa mbinguni. Lakini waliochagua ulimwengu wataipata 100 yao, wataipata, ila ufalme wa mbinguni imewekwa X. Haleluya! Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndo tofauti ambayo tunaiona, mara 100 na pia ufalme wa nini? Wa mbinguni. Halafu sehemu nyingine Yesu anawaambia ni nani ambaye anajenga nyumba pasipo kuhesabu kwanza gharama, alafu baadaye akihesabu gharama ndipo anaanza kufanyeje? Kwa hiyo lazima uione nyumba imesimama kabla hujaanza kujenga. Unapoamua kumchagua Yesu Kristo, unatakiwa upige gharama. Ujue kuna sehemu unafika kunakuwa na milima na mabonde. Haleluya. Kale kawimbo katambarare tunaweka pembeni, tunaanza kuimba kuna milima njiani, milima na mabonde, kuna milima njiani, milima na mabonde. Haleluya. Iko sehemu unafika unaona kuna upenyo, unapenya, lakini unakutana na kikingi, unasema sikuachi Bwana, maana kuna milima na kuna mabonde pia. Haleluya, haleluya. Iko milima na iko mabonde pia. Lazima uelewe haya mambo, mtoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unauona mwisho ukiwa mwanzo, maana ahadi iko pale pale. Sasa ukijifunza hivi, hautachepuka kuhamia chama cha ukimpinzani. Hautaunga juhudi za mheshimiwa. Utaendelea kusimama na nani? Utaendelea kusimama na nani? Kuna watu ambao wameshaunga juhudi za mheshimiwa hapa. Wamekuja, tumeombea hapa, pepo halijatoka, wameenda kukesha kwa waganga wa kienyeji. Endelea kuunga hizo juhudi. Lakini Bwana yeye ni Mungu asiyebadilika. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uangalie hivyo vitu, mwisho utazame kuanzia mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumwangalie mtu mmoja haraka haraka, anaitwa Daudi. Zaburi ya 73. Nikuonyeshe kitu kimoja ambacho kinachanganya watu. Ndio maana nakwambia jifunze kutazama mwisho kuanzia mwanzo. Kanuni. Jifunze kutazama mwisho kuanzia mwanzo. Ndivyo Mungu ambavyo ametuumba kwa namna hiyo. Zaburi ya 73. Zaburi ya 73, ule mstari wa kwanza nitasoma kwa haraka haraka, alafu nitaenda kwenye kiini chenyewe. Zaburi ya 73, Daudi anasema, ule mstari wa kwanza, hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi wa mioyo. Unaelewana wapendwa? Nami miguu yangu, sikiliza kwa makini hapo. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza, maana nalionea wivu wenye kujivuna, nilipoona hali ya amani ya wasio haki. Huyu ni Daudi analia. Anasema miguu yake ilikuwa karibu kupotoka. Kwa nini? Anapokaa namna hii, anaangalia mataifa jirani ambayo hayana Mungu, yanajitegemea yenyewe, wana majeshi mazuri, wana vyakula, wana kila kitu kwao. Anasema mimi nimemtegemea Mungu wa Israeli aniokoe. Inakuwaje huyu Mungu hana nguvu kushinda yule wa kule? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kuna watu ambao wako ndani ya kanisa na wanajiuliza, Baba, tumekutegemea sisi, tumekabidhi maisha yetu kwako, mbona tuna tofauti kubwa sana? Mbona mimi nakaa huku kanisani nikienda kufungua, unafunga, si ndivyo mpendwa? Unafunga na kufunga, ndani kuna unga na kuna dagaa. Ukienda kufungua unakunywa zako uji, unapiga ugali dagaa. Haujakaa sawa sawa, jirani kule ni mkorofi na unasikia ni mchawi, unashangaa kule mafuta anafanya cha kitimoto, Yesu wangu kinaliwa kule. Hivi unaonaje mpendwa? Unajisikiaje ndani yako? Unaona maumivu. Huyu Mungu yupo kweli? Vitamu vinaliwa na wabaya, mimi mwenye haki ninaendelea kula joto ya jiwe. Unaweza ukamwambia Bwana, mimi naachana na wewe kuanzia leo. Daudi anasema imefika sehemu anataka kumwambia Mungu, wewe huko, mimi huku, miguu yangu iko karibu kupotoka. Daudi anasema alipoangalia wabaya wanavyostarehe, watu wengi walivyotazama, wewe unakaa na mtu anakupa shuhuda, anakuambia wewe usinione, huu bunge wangu nilivyoupata nimeupata kwa shida sana, nilikuwa huko Kwa Mandondo. Wangapi wanatoka Tanga? Wangapi wanatoka Tanga? Simpigii shetani kampeni, lakini nawaelekeza tu kidogo. Kuna wanaojua Tanga? Korogwe kule. Kuna sehemu moja panaitwa kwa Mandondo. Mimi nimeshuhudia magari ya watu wakubwa tu yanaenda kule. Si ndivyo? Wanaenda kuchukua nini? Nguvu. Si ndivyo? Unakutana na mtu anakuambia, mimi usione ubunge wangu. Kwa Mandondo Tanga. Alafu wewe na wewe mwana maombi mpaka kiatu kimeisha kisigino kama cha kwangu. Wewe huoni hata ni tukio lolote linaendelea mbele. Huna picha yoyote. Unasema sasa na mimi siniende tu kule kwa Mandondo. Siniende tu kwa Mandondo. Mungu atusaidie. Hakuna kwenda kwa Mandondo. Tutakomaa na Bwana. Haleluya! Maana ni nyakati ambazo zipo. Ni nyakati ambazo tunazo. Kwa hiyo Daudi anasema na yeye mguu wake ulikuwa karibu kupotoka alipotazama jinsi wabaya wanavyoenenda. Ule mstari wa 4 anasema, mstari wa 3 anasema, maana naliwaonea wivu wenye kujivuna nilipoona hali ya amani ya wasio haki. Maana mstari wa 4, hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Katika taabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Wewe unafikiria li mtu linafanya ushirikina wake huko, lina magari mazuri, majumba mazuri, taabu ya wanadamu si kuna saa tu tunakosa msosi. Msosi si haupatikani. Si ndivyo? Hawakitazama, mbona hawa hawapo katika taabu ya wanadamu? Kuvaa vizuri wanavaa, kula vizuri wanavaa. I say huku ndo kwema. Daudi anasema katika taabu ya wanadamu hawamo hao wabaya. Kwa nini asiungane nao? Kwa nini asiungane nao? Anaendelea mstari wa 6, anasema hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo. Wale wabaya wana jeuri. Utawaambia nini? Anakupiga kofi alafu anakulipa. Shaona mtu kama huyo? Pesa anayo, anakuchapa kofi unalia 10,000. Au utataka kupiga la pili aongeze 10,000 nyingine. Kiburi kiko ndani yao, maandiko anasema. Kipo kiburi ndani yao. Ule mstari wa 7 anasema, mstari wa 7 huu ndo mimi mpaka huwa nacheka kweli kweli. Mstari wa 7 anasema Daudi, so mimi. Anasema macho yao hutokeza kwa kunenepa, wamekadiri ya mawazo ya mioyo yao. Yaani hawa jamaa wabaya wamenenepa mpaka macho yametokeza na wamenawiri. Ay. Yaani unakutana na bonge la lichawi limenenepa, lina afya, alafu ndo linakuloga. Mungu wangu, hasira ipandi. Ndani yako unatamani kwamba Mungu amfanye kembamba atembee hivi kama anapulizwa na upepo, lakini ndo unakuta liko hivi. Macho yamenenepa. Hawa wabaya macho yamenenepa. Wewe sijui unatafsirije kwa habari ya wabaya. Ndio maana uwezi unakuta wanapigwa tu kisa wamevaa nguo chafu, hata sio wezi. Unakuta mwizi mwingine kavaa suti, anatembea mdogo mdogo, unaenda kupiga mwenye nguo chafu, kumbe anamsubiri Bwana. Msipige hata waizi huko njiani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utajikuta unapiga mtu anayemsubiri Bwana. Anasema macho yao hutokeza kwa kunenepa, wamepita karibu kadiri ya mawazo ya mioyo yao. Hudhihaki, husimulia mabaya, husimulia udhalimu, kana kwamba wako juu. Wameweka kinywa chao mbinguni na ulimi wao tangatanga duniani. Kwa hiyo watu wake hugeuka huko na huko kama maji, na maji yaliyojaa humezwa nao. Alafu mstari wa 11, shangaa kejeli zao. Mstari wa 11 anasema, nao husema Mungu ajuaje? Yako maarifa kwake aliye juu. Anakuambia Mungu ni nani? Mungu ni nani huyo unayemsema wewe? Unalia Mungu, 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 fanya kazi, unalia Mungu, Mungu. Mungu ni nani? Mbona sisi tuna hela hatuna huyo Mungu? Si ndio maandiko anasema? Kiburi chao kimejaa. Huyo Mungu ni nani? Baba, usije ukakatizwa na maneno ya watu hao. Unanielewa vizuri? Acha kierere cha kukatizwa na maneno hayo. Kuna watu wameacha tena wenyewe wakasema tuungane. Hapana. Wenyewe wanajua anayemtumikia. Duniani kuna nguvu hizi. Unachagua hii. Ukiamua kuwa na Mungu, kuwa na Mungu. Ukiamua kuwa na shetani, kuwa na shetani. Na ukiamua kuwa na shetani mambo yanaenda, si kwamba hayaendi. Tumeambiwa pale, chagueni leo hii mtakayemtumikia. Lakini tumeonyeshwa kwamba wote wanatoa vitu fulani na fulani. Kama hujui kwamba shetani anatoa, nenda kaangalia alimwambiaje Yesu. Ukinisujudia nitafanya nini? Unanielewa vizuri mtoto Mungu? Unanielewa vizuri mtoto Mungu? Wewe unasiakiwa kidogo huko kanisani unaenda kufanya nini? Na unasema ni kweli ni kweli unaacha na wewe kuja kanisani.
Kumbe hujui mwenzako ananawiri kwa vitu gani. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amefungua maduka. Sasa huyu mmoja yeye Mungu wake ni waganga, unanielewa? Ana mabonge ya mairizi huko ndani. Huyu mwingine alikuwa ni muombaji mzuri tu, Mungu akampa mtaji. Kaenda kule, anaona mwenzake haendi kanisani wala hakuna chochote, naye akaanza kufanyaje? Naye akaanza kudelay. Ah, twende zetu bwana. Jumamosi wakienda kwenye mambo yao, Jumapili haendi kanisani. Kumbe amesahau yeye kawekwa mjini na nani. Kuna watu wamesahau wamewekwa mjini na nani. Kama Mungu amekuweka mjini, usije ukaacha kuwa na Mungu. Kama Mungu ndiye ambaye anakufanikisha, usije ukaacha kuwa na Mungu. Kwa sababu haujui jirani yako anawekwa na nani mjini. Utaunga tu foleni pamoja na yeye. Unashangaa biashara inakwenda, ya kwako inarudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu wewe umemsahau aliyekuweka mjini, lakini yeye bado yuko na aliyemweka mjini. Hebu siku moja na nyie muwasahaulishe wao, wasahau kupeleka vitu kwa waganga, walete kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema miguu yake ilikuwa karibu kupotoka. Ule mstari wa 17 nataka tumalize nao. Mstari wa 17, Zaburi 73 mstari wa 17. Anasema hivi, hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu. Daudi anasema hata nilipopaingia patakatifu pa Mungu, anasema nikautafakari mwisho wao. Nikatafakari nini? Nikatafakari nini? Nimekwambia jifunze kuangalia nini? Mwisho kabla ya mwanzo. Ukiwa mwanzo utazame mwisho. Daudi anasema haikuwa kazi rahisi kuweza kuepukana na tamaa za nje. Sikuna wimbo tunaimba 312. Nazisikia sauti zenye tamaa mbaya na mambo ya dunia yanivuta sana. Jamaa amevutwa na mambo ya dunia, lakini anasema amekwepa kwa kupaingia patakatifu pa Mungu. Amekwepa kwa kufanyaje? Hauwezi kushinda tamaa za ulimwengu, maneno ya wanadamu, dhiaka zilizoko nje kwa kukaa nyumbani kwako. Ingia patakatifu kwa Bwana upate maarifa. Sera zinatolewa hapa. Haleluya! Hapa ziko sera za ufalme wa mbinguni, ndizo ambazo zitakusaidia. Daudi anasema nilipopaingia patakatifu nikatafakari mwisho wao, ndipo nilipojua Mungu unawaweka mahali palipo na utelezi wala matelezeo. Maana yake mwisho wa wabaya ni mauti, mwisho wa wabaya ni moto, mwisho wa wabaya ni adhabu ya milele. Bwana anasema. Nami nataka nikwambie siku ya leo, Mungu wetu aliye juu amekuandalia neema kubwa. Mtumikie katika mazingira yoyote. Yawe magumu, simama na Bwana. Yawe marahisi, simama na Bwana. Yakusukesuke, simama na Bwana. Sema, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kama ni anasa, sina haja nazo. Kama sijui ni nini, sina haja nazo. Kama ni mambo ya dunia, sina haja nazo. Maana nimeuona mwisho ulio mzuri, ya kwamba wote ambao wanamtumainia Bwana wataurithi uzima wa milele. Simama kwa miguu yako miwili. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu